Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni Hadija's Kitchen. Leo tutajifundisha namna ya kupika mabiringanya, mabiringanya ya kuchanganywa na mabenda. Yani katika chaneli yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na marafiki. Pia vile vile usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Makinika nami hadi tamati. Karibuni. Mahitaji yetu ya leo, nimetumia tomato tatu kubwa, nimetumia pilipili bofu moja, nimetumia ndimu moja, nimetumia kitunguu maji kimoja, nimetumia kitunguu saumu tembe tatu, nimetumia na mabenda, nimetumia kama vipande visita, na hizo mabiringanya nimetumia nusu kilo. Alafu hii ni soya sauce ambayo iko hapo, naweka kwa mchuzi, huwa napenda inaleta ladha nzuri sana. Mi pia huwa natumia kuungia samaki. Osha mabenda yako ya katekate pieces kiasi zile unazopenda. Pia osha mabiringanya yako ya katekate vizuri. Kuna wengine huwa hawapendi kupika mabiringanya yakiwa na maganda yake, unaweza kuchambua. Mimi napenda yakiwa hivyo. Kwa hivyo fanya kile unachokipenda. Hapa tuko na zile tomato zetu nimezikatakata kiasi. Wengine pia wanapenda kuchambua maganda tomato, mimi huwa sipendi, inategemea na chakula chenyewe. Hapa tuko na mafuta, nimetumia vijiko 4 vikubwa, unaweza kuongeza ama ukapunguza vile unavyopenda. Hapa niko na pilipili duka ama pilipili manga, nimetumia kijiko nusu cha chai. Hapa niko na bizari ya mchuzi, nimetumia kijiko cha chai. Niko na chumvi, nimetumia kijiko nusu cha chai. Na hapa niko na hiyo soya sauce yangu, nimetumia kijiko kimoja kikubwa, lakini sikukijaza kwa sababu soya sauce ina chumvi, na hiyo chumvi, yani ukiweka chumvi nyingi haitakuwa na maana. Weka chumvi kidogo na soya sauce. Hapa tuko na pilipili boga, nimelikata pieces kiasi kiasi. Hapo pia kando tuko na kitunguu saumu, nimekigrate, unaweza kukiponda pia. Bandika sufuria yako motoni, weka mafuta yako kiasi. Unaweza kutumia mafuta yoyote, either olive oil ama ya alizeti ama mafuta yoyote safi. Yakishika moto, weka vitunguu vyako, koroga taratibu. Hakikisha moto wako ni wa kiasi. Vitunguu vyetu vinaiva polepole, hakikisha moto ni wa kiasi. Ona vitunguu vyetu vimeanza kubadilika rangi. Sasa tunaweza kuweka ile kitunguu saumu tumegrate na koroga vizuri hapo ili visishike, manake vitunguu saumu kwa kushika havichelewi. Kwa mchuzi huu napenda vitunguu vyangu vishike rangi. Mtaviona tu vikibadilika. Kama mnavyoona sasa vitunguu vyetu vimebadilika rangi, vimekuwa brown, golden brown, vimekuwa rangi nzuri. Sasa tunaweka tomato zetu. Koroga, changanya tomato na mchanganyiko wa vitunguu. Weka boga lako. Mimi huwa napenda kuweka boga langu wakati kama huo kwa sababu ya ladha. Yaani huwa boga linaiva vizuri, unapata ladha mzuri. Kila mtu ana mapishi yake, lakini ukijaribu yangu pia utayapenda. Unaona tomato zetu zimevurunyika, na pia niliweka tomato nilifinika, nikawa nafungua baada ya muda kidogo hadi nikaona zimelainika. Nimeweka ile mchanganyiko wangu wa bizari ya mchuzi. Hapo nikaweka ule mchanganyiko wangu wa chumvi na pilipili manga. Sasa unakoroga vizuri. Nimesema chumvi unaweza kupunguza kama utatia soya sauce, kwa sababu soya sauce iko na chumvi, yani ladha yake, yani ina chumvi nyingi kiufupi. Koroga vizuri.
Mnavyoona mchanganyiko wetu wa tomato uko tayari. Sasa tutaweka mabiringanya na mabenda yetu. Koroga vizuri. Hapo hapo tutaweka soya sauce yetu na utachanganya vizuri pia. Hakikisha moto wako ni wa kiasi, usiwe mkali manake vitashika na hatutaki ishike. Soya sauce si lazima, kama hauna si lazima. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Hapo mnaona iko kavukavu. So kwa hii kuiva, mimi nimeweka maji kiasi, yani haifiki hata glasi moja, na kama upendi maji unaweza weka robo glasi. Mimi nimeweka nusu glasi. Tutaacha itokote kidogo, itakuwa imeiva. Kama mnavyoona sasa zimeanza kulegea legea, yani zimeiva. Hiyo ni sura yake kuonyesha kuwa zimeanza kuiva, na huwa hazitaki mambo mengi. Kama unakula na wali, hakikisha unaweka supu. Kama unakula na ugali, hakikisha maji unapima, unaweka kidogo ili ikuwe mzito mzito. Na si lazima uweke tomato paste, mimi sijatumia tomato paste. Pia hapo mwanzo sikutaja dania, but nitaweka dania. Nimetumia kitita kimoja cha dania kwa sababu ya harufu nzuri, ladha pia. Hapo msishangae mbona hayo maji ya ndimu yamekuwa rangi hiyo. Nimetumia maji ya ndimu kijiko kimoja kikubwa na nimetumia kile kijiko cha soya sauce, ndio maana maji ya ndimu mmeona rangi hiyo, lakini msijali. Nikaweka dania yetu, changanya kiasi na uwe makini sana isivurunyike, kwa sababu raha ya mabiringanya yasiwe yamevurunyika. Yani utafune, yani upate kutafuna, ndio raha hiyo. Dania hakikisha hauivishi kwa muda mrefu, muda kidogo sana, dakika moja unazima. Mimi huwa napenda sana nikiweka dania nifinike kidogo alafu nifungue. Na mabiringanya yetu yako tayari kama mnavyoyaona sasa. Unaweza kuyala na chapati, unaweza kuyala na wali, unaweza kuyala na ugali, unaweza kuyala na mahamri, kitu chochote kile ambacho wewe mwenyewe utafurahia. Hata unaweza kupika hivi ukapika na samaki kando ama ukakaranga nyama kando. Nimezima moto wetu sasa, wakati wa kuandaa na kula sasa. Karibuni. Mabiringanya yetu na mabenda yako tayari kwa kuliwa sasa. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na pia vile vile usisahau kubofya kengele hapo kando uwe wa kwanza kuona video zangu. Pia kama unataka recipe yoyote nifanye, unaweza kuandika kwa comment section. Asanteni, bye bye.